Ni safari iliyoanza kwa njia ya kipekee. Na baada ya kushiriki staftahi, mashabiki hawa wa Radio Citizen wapatao 150 walipata nafasi ya kuabiri mabasi haya na kusafiri bila malipo kusherehekea Krismasi. Wengine wakifanya juu chini kuhakikisha hawapitwi na fursa hii adimu.
Sasa nilikuwa nimeongoja hii siku kwa hamu sana, na hata nilitoka Busia kwa sababu kuna vitu huwa napeleka Kakamega. Nilitoka Busia jana usiku. Hapa kwa studio nilifika masaa ya mapema sana, saa 12 nilikuwa mtu wa kwanza. Kwa hivyo nilikuwa na hamu sana ya kufika hapa.
Sasa najisikia na furaha sana na Radio Citizen sitaacha kusikiza wakati wangu wote.
Wasikilizaji hawa kadhalika walipata vocha kutoka kwa kampuni ya Bata na Jade Collections pamoja na vifurushi kutoka kwa Darling Beauty Products, kampuni ambazo zimeshirikiana na Radio Citizen kufanikisha mpango huu.
Kwa sababu wakati msimu wa Christmas watu wengi huwa na shida ya kusafiri, na ndio maana tulikaa tukafikiria, mbona tusiseme asanti kwa wasikilizaji wetu kwa kuwaweka kwa magari ambayo hawatalipa. Wanaenda routes mbalimbali, kuna Bungoma, Kakamega, Kisii, Eldoret, Loitoktok, Kitui. Next time we want to make it even bigger. Tunataka tuhakikishe tunashughulikia wale wasikilizaji wetu kwa njia special.
Pilka pilka hazikuishia hapo, kwani Wakenya walikuwa wakimiminika kwenye vituo kadhaa vya mabasi kwa minajili ya kutafuta usafiri kuelekea kusherehekea Krismasi. Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa na Nipashe umebaini kuwa wasafiri wengi wametatizika kutokana na uhaba wa magari na bei za juu za nauli.
Umetuambia ikifika jioni tutatumia 2000. Saa hizi ni bado 17 hivi.
Ndio watakuwa wengi sana mpaka wengine hata leo wengine wamelala hapa. Wamelala town kwa sababu magari ilikosekana.
Denis Otieno, Nipashe Wikendi.